Pamoja na haya yote, migogoro na changamoto na kukatishana tamaa na kuumizana, leo ndani ya Kristo tunaitwa kuishi maisha tofauti. Tunaitwa kuishi maisha ya huruma, tunaitwa kuishi maisha ya upendo, lakini pia tunaitwa kuishi maisha ya msamaha. Wapendwa watu wa Mungu, si rahisi kumshawishi mtu ambaye aliumizwa, mtu ambaye alijeruhiwa ndani ya moyo, mtu ambaye alifanyiwa kitendo kibaya, ukamshawishi huyu mtu awe na huruma. Si kazi rahisi. Si kazi rahisi kabisa. Lakini pale utakapokaa na kutafakari namna ambavyo huyu Mungu alituhurumia sisi, pamoja na dhambi tulizozifanya, pamoja na madhaifu yetu, hatukustahili lakini tulistahilishwa kwa neema yake. Utakapotambua hili, hutaacha kumhurumia mwingine. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo haijalishi umejeruhiwa kwa namna gani, kweli ni ngumu, lakini pale utakapotafakari ile huruma na upendo wa Yesu Kristo kwako, hutaacha kuwahurumia wengine. Ndio maana kwenye ule wimbo wa 295 lile beti la kwanza anasema, Mungu amenihurumia. Yaani sisi tulihurumiwa. Tendo la yeye kutuokoa ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo pale utakapotambua, hutaacha kuwahurumia wengine. Tunapozungumza kwa habari ya huruma, ni tabia ya Mungu. Huruma ni tabia ya Mungu. Yeye ni mwingi wa huruma. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwingi wa huruma. Mungu alituhurumia. Mungu alituhurumia. Kama si huruma za Mungu, sisi tusingekuwa hapa leo. Kama si huruma za Mungu, tusingekaa hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuko hapa kwa nini? Ni kwa sababu ya huruma zake. Ni kwa sababu ya huruma zake. Ni kwa sababu ya upendo wake. Ni kwa sababu ya fadhili zake kwetu. Kila itwapo leo yeye ni mwaminifu. Na sisi tu asili ya Mungu, kwa sababu anasema mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa kama tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, manake somo hili linakuja kwetu kuturejesha kwenye ile asili yetu. Sasa kama Mungu ni wa huruma, manake na sisi tunapaswa kuhurumiana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kama Mungu ni wa huruma, na sisi tunapaswa kuhurumiana. Tunapozungumza habari ya kuhurumiana katika Yesu Kristo, kuna maanisha moja, kuweka mbele upendo kuliko hasira. Kuweka mbele upendo kuliko hasira. Ni kweli amekuumiza, ni kweli amekujeruhi, lakini ukachagua badala ya kurudisha mashambulizi, ukachagua kumpenda, ukachagua kuonyesha upendo kwake. Hiyo ndio tunasema kuhurumiana katika Kristo. Na kuna wimbo ule unaimbwa, upendo uvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake. Yaani utakapompenda, siku zote mwenye upendo atavumilia. Bwana Yesu asifiwe. Atavumilia. Atavumilia. Kwa hiyo kuhurumiana katika Yesu manake ni kuweka mbele upendo kuliko hasira. Mume anapokukosea pale nyumbani, aidha akakujibu vibaya, akakufanyia kitendo kibaya, badala ya kununa siku nzima ukaonyesha upendo kwake. Hiyo ndio tunasema kuhurumiana katika Yesu. Haleluya. Sasa kuna mtu hapa anasema, yani wewe parish show unaongea tu, wewe hujui hayo mambo. Wewe kwanza mdogo mdogo tu. Haleluya. Lakini ndivyo tunavyofundishwa kwamba kuhurumiana katika Yesu Kristo, haijalishi amekukosea mara ngapi. Ile tu amekukosea ukaonyesha upendo. Kwanza utakapomwonyesha upendo utamgeuza. Si ndio watu wa Mungu? Utamgeuza moyo wake. Ataanza kubadilika kwamba mbona huyu nilimtukana? Mbona huyu nilimfanyia vibaya? Kwa nini ananirudishia wema? Upendo kuweka mbele kuliko hasira. Lakini kuhurumiana katika Yesu Kristo kuna maanisha kusamehe bila masharti. Yaani umenikosea sawa. Yaani sio kwamba eti ili nikusamehe ufanye kitu fulani. Hapana. Ni kusamehe bila masharti. Ndio maana kwenye ile sala ya Bwana tunasali kila siku kwamba utusamehe dhambi zetu kama nasi tunavyowasamehe walio tukosea. Muulize jirani yako, unawasamehe waliokukosea? Wewe unajua pale nyumbani yule jirani yako hamko vizuri. Muulize tu, unaposali kweli umemsamehe yule aliyekukosea? Kusamehe bila masharti. Akuombe msamaha, asikuombe msamaha, lakini umechagua kumsamehe. Huko ndiko kuhurumiana katika Kristo.
Ili usamehewe na Mungu ni lazima usamehe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine tunaweza kufanya tu kwamba ni taratibu yetu, ni desturi kwamba kila siku tunakuja. Wakati mwingine sala ya Bwana tumekaririshwa mpaka tumeiweka kwenye akili kwamba utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Lakini kumbe kuna watu ambao bado wamewabeba. Mungu akitazama anasema hapana, mbona huyu bado hujamsamehe? Kwa hiyo ili usamehewe ni lazima uwasamehe wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Kusamehe bila masharti. Kusamehe bila masharti. Lakini kuhurumiana katika Yesu Kristo kuna maana ya kuvumiliana, kuvumilia udhaifu wa wengine. Ndio maana kwenye ile Galatia 6 tumesoma pale kwenye aya ya siku, kubebeana mizigo, kuchukuliana. Unajua kila mmoja hapa ana udhaifu wake, si ndio watu wa Mungu? Wakati mwingine sisi tunaweza tusiujue, lakini mtu wako wa karibu anajua kwamba huyu udhaifu wake ni kitu fulani. Baba kule nyumbani anajua kwamba mke wangu udhaifu wake uko mahali fulani. Sasa kuchukuliana, kubebeana katika ule udhaifu, kubebeana. We fikiri Mungu asingetusamee sisi katika ule udhaifu, tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi watu wa Mungu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kubebeana mizigo, kuchukuliana. Ni mara ngapi umemwona huyo jirani yako anapata shida ukabeba ule mzigo wake? Ni mara ngapi umemwona huyo mama binti yake anataabika ukabeba ule mzigo, ukauchukua ule mzigo wa mzazi kwamba huyu angekuwa mtoto wangu huyu, sijui ingekuwaje. Ukaingia magotini ukamwombea ili Mungu aweze kumbadilisha. Ni mara ngapi? Mara nyingi tumekuwa tu ni wasemaji, si ndio watu wa Mungu? Na somo la leo linasema kwa habari ya hivyo. Wengi ni wazungumzaji. Umemwona mtoto wa fulani amefanya hivi, lakini ulichukua hatua gani kumsaidia yule mtu? Leo tunaambiwa kuchukuliana mizigo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia kuhurumiana katika Yesu ni kusaidia walioanguka warudi tena kusimama kwa neema ya Kristo. Kuwasaidia walioanguka. Katika haya maisha kuna kuanguka, lakini pia kuna kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuna kuhurumiana katika Yesu Kristo ni kusaidiana, kuwasaidia walioanguka. Ni kweli alikuwa vizuri ameanguka, ulichukua hatua gani kumsaidia huyu mtu ili aweze kusimama tena? Na katika haya yote ya kuweka mbele upendo, kusamehe bila masharti, kuvumilia udhaifu wa wengine, Yesu Kristo katika Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa, tunapozungumza kwa habari ya huruma, ni msingi wa upendo. Huruma ni moyo wa upendo na rehema. Migogoro mingi inayotokea huko kwenye jamii, kwenye kanisa, kwenye ndoa ni kwa sababu tu ya kukosekana kwa huruma na upendo. Lakini huruma inapokuwepo, mambo yote yanakuwa sawa. Katika somo letu hili la kwanza tulilosomewa hapa, kitabu kile cha Luka mlango ule wa 6 mstari wa 36 hadi wa 38. Kitabu kile cha Luka mlango ni ule wa 6 mstari wa 36 hadi wa 8. Nitasoma tena. Neno la Mungu linasema, basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi mtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Tunapewa mwaliko wa maisha yaliyojaa huruma, maisha yaliyojaa msamaha, maisha yaliyojaa kutokuhukumu, lakini pia maisha ya kutoa. Yesu anatoa agizo hapa la kimaadili kwamba tuwe watu wa huruma. Tena anasema iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Kwa hiyo kwa nini tuwe na huruma? Kwa sababu kwanza Baba yetu ambaye ni Mungu, yeye ni wa huruma. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Msingi wa maisha ya Kikristo ni kuhurumiana na kuwapenda wengine kama Mungu alivyotufanyia. Huu ndio msingi wa maisha ya Kikristo. Huruma si kwa watu wanaostahili tu, bali hata kwa wasiostahili. Kwa sababu wewe unaweza tu ukajiangalia, ukatafakari maisha yako kwamba kweli mimi ninastahili mbele za Mungu. Na ukishajitafakari ndipo utakapojua kwamba kumbe huruma sio tu kwa wale waliostahili, hata kwa wale wasiostahili. Jina la Bwana libarikiwe. Hatukustahili, lakini Mungu alitustahilisha kwa neema yake. Tunapohurumiana sisi kama Wakristo, tunaakisi tabia ya Mungu mwenyewe. Kama Mungu alivyo wa huruma, tutakapohurumiana sisi kwa sisi, tutaakisi ile tabia ya Mungu. Lakini katika mistari hii Yesu anaendelea kutoa funzo hapa kwamba yapo mambo ya kujifunza, lakini pia yako mambo ya kuyaepuka. Kuna mambo sisi kama Wakristo tunapaswa kujifunza katika kifungu hiki, lakini pia kuna mambo sisi kama Wakristo tunapaswa kuyaepuka. Jambo la kwanza, kuhukumu. Mstari ule wa 37 anasema msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Kuhukumu. Na wengi tumekamatika hapo. Wengi tumekuwa ni watu wa kuhukumu sana. Lakini tukasahau kwamba swala la kuhukumu si juu yetu, ni juu ya nani? Ya Mungu. Yeye ndiyo hakimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana? Yani Mungu anatoa, epuka kuhukumu. Epuka kuhukumu. Kuhukumu si kazi yako. Usiharakishe kutoa hukumu kwa mtu mwingine. Kabla hujatoa hukumu kwa mtu mwingine, hebu jiangalie kwanza wewe. Hivi kweli mimi? Kweli hapa niko sawa sawa? Haleluya. Wakati naandaa hili somo, nikafika kwenye hichi kipengele cha hukumu, nikaanza kujitafakari. Na kuanzia hapo sasa nikawa kila nitakachokizungumza, nitakachokifanya, yani naanza kufikiria kwamba hivi hapa sijahukumu, hapa niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Kabla ya kuhukumu, anza kwanza kujihoji wewe mwenyewe. Kwa sababu kwaya kuu hapa wameimba kwamba kabla hujatoa kibanzi kwenye jicho la nduguyo, toa boriti kwenye jicho lako. Haleluya. Haleluya. Toa boriti kwenye jicho lako. Na badala ya kuhukumu, muombee huyu mtu. Kwa sababu sisi tunaamini Mungu ana uwezo wa kubadili maisha yetu. Haijalishi huyu mtu ameharibikiwa kiasi gani, lakini tunaamini yuko Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Sasa utakapomwombea huyu mtu, ni kweli hayuko sawa sawa, lakini utakapomwombea, Mungu anao uwezo wa kumbadilisha akawa zaidi hata ya wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma kitabu kile cha Yohana mlango wa 8 mstari ule wa 11, Yesu ni mfano mzuri pale. Yohana mlango wa 8 mstari wa 11, Yesu anamwambia yule mwanamke aliyezini kwamba wala mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Yesu anatoa msamaha, lakini pia anatoa nafasi ya kubadilika kwa yule mwanamke kwamba ni kweli umekosea, lakini mimi sikuhukumu, ila ninakupa nafasi ya kubadilika. Enenda zako wala usitende dhambi tena. Wapendwa wa watu wa Mungu, jambo la pili ambalo Mungu au Yesu anasema nasi kwenye habari hii ya Luka, jambo la pili ni kulaumu. Kwanza anasema kuhukumu, lakini pili anasema kulaumu. Ukisoma mstari ule ule wa 37 anasema msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Usitafute makosa ya wengine. Usitafute makosa ya wengine. Kulaumu ni kitendo au tabia ya kuelekeza makosa kwa wengine badala ya kuwajibika. Yaani wewe unashindwa kuwajibika, ili sasa kukwepa hilo unaanza kuelekeza makosa kwa watu wengine. Wakati ule Adamu yuko kwenye bustani ya Eden na Hawa, Mungu alipofika pale bustanini anamtafuta bwana mdogo.
Anamuuliza imekuwaje? Anasema si yule mwanamke uliye